Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, moja kwa moja kutoka London. Tulionao usiku huu: Rais Trump aidhinisha kuwepo kwa hali ya dharura jijini Washington wakati maandalizi ya kumwapisha rais mteule Joe Biden yakiendelea. Mahakama ya juu nchini India yasitisha utekelezwaji wa sheria tata za kilimo kufuatia maandamano ya wakulima kwa wiki kadhaa, yataka serikali kushauriana nao. Kamata kamata, zahama na maandalizi ya usalama. Tutakuwa na taarifa zote hizo kuhusu mchakato wa uchaguzi nchini Uganda, ikiwa imebaki siku moja tu kwa shughuli hii kufanyika rasmi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Athari za shambulio la wiki iliyopita katika jengo la bunge mjini Washington zinaendelea kuitikisa Marekani. Rais Trump sasa ameidhinisha hali ya dharura mjini humo mpaka hapo Joe Biden atakapoapishwa rasmi kuwa rais wiki ijayo. Na shirika la upelelezi la Marekani FBI linaonya kuna uwezekano wa ghasia na waandamanaji wenye silaha ya wale wanaomuunga mkono Rais Trump na makundi ya mrengo wa kulia. Usalama katika miji mikuu yote ya majimbo umeimarishwa. Wanachama wa Democrat wanafanya juhudi pacha kumwadhibu Rais Trump, kumwondoa madarakani kwa kupitia ofisi ya makamu wa rais Mike Pence au kwa kuanzisha mchakato wa mashtaka dhidi yake. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Washington, siku 8 kabla ya Joe Biden aapishwe kuwa rais mpya madarakani. Hatua za kiusalama ambazo hazijawahi kuchukuliwa tena zinaonekana kuzunguka jengo la bunge ambako walinzi wa kitaifa wanafanya doria. Kuanzia kesho, baadhi ya maeneo ya jiji yatakuwa yamefungwa na Rais Trump ameidhinisha hali ya dharura mpaka mwishoni mwa wiki ijayo.
Before the House, a communication from the Speaker.
Ndani katika mji mkuu kuna vituko vingi zaidi vya kisiasa. Democrats hawataki kusubiri kumwona Rais Trump akiondoka madarakani kwa muda wake, wanataka
Please raise your right hand.
House Resolution 21, resolution calling on Vice President Michael R.
kumtoa sasa.
Pence to convene and mobilize the Pence.
Ni kama ndoto ya mchana, lakini wana matumaini kuwa makamu wa rais na wingi wa baraza la mawaziri watakubaliana kutumia kifungu nambari 25 kutangaza kuwa Rais Trump hafai kuendelea kuwa madarakani na kwamba lazima aondolewe mara moja.
For what purpose does the gentleman from West Virginia rise? Objection indeed of the House Resolution 8, the House stands adjourned to 9 a.m. tomorrow.
Ikiwa hiyo haitatokea, Democrats watasonga mbele na vifungu vya mchakato wa kumwondoa rais madarakani kwa kumshtaki, wakimtuhumu rais kuchochea uasi na kwamba anahatarisha vikali usalama wa Marekani. Kote nchini hisia zinazidi kupanda.
If one of us was inciting a riot, we would get thrown in jail.
Ikiwa mmoja wetu achochea ghasia, tunamkamata na atupwe gerezani.
So I think that somebody like, just because you're the president doesn't mean you are exempt from the law.
Si tu kwamba kwa kuwa wewe ni rais basi sheria isikuguse, lazima uwajibishwe ipasavyo.
And I think that like
Hurry up and impeach him.
Fanyeni haraka kumwondoa, lakini tunatumai tu hatagombea tena nafasi yoyote kamwe. Mfungeni,
Isipokuwa kutoka kwa polisi, ndiyo.
mfungeni.
Wakati Washington inajadili hatima ya Rais Trump, mwenyewe anapanga kwenda Texas kukagua sehemu ya ukuta aliyoahidi kuujenga. Kwa upande wake, Joe Biden amekuwa akilenga zaidi virusi vya korona, akipewa mzunguko wa pili wa chanjo.
Ready.
Alishinikizwa na waandishi wa habari kusema ikiwa alikuwa na wasiwasi kuhusu sherehe za kuapishwa kwake wiki ijayo.
I'm not afraid of taking the oath outside, and we've been getting briefed, but I am.
Siogopi kula kiapo nje, na tumekuwa tukipewa muhtasari, lakini mimi nadhani ni muhimu sana kuwa kuna haja ya kujielekeza zaidi kuwashikilia wale waliojihusisha na uchochezi na kutishia usalama wa maisha ya watu au kuharibu mali ya umma na kusababisha uharibifu mkubwa, na kwamba wawajibishwe.
I think it's critically important real serious holding those folks who engage in sedition, threaten people's lives, public property, cause great damage, that they be held accountable.
Mkuu wa vikosi vya ulinzi wa taifa amesema wanausalama wapatao 15,000 wamesambazwa mjini Washington kwa ajili ya sherehe za kuapishwa Joe Biden. Wakati huo huo, FBI limeonya kuwa maandamano ya wenye silaha yanaweza kutokea katika miji mikuu ya kila jimbo nchini humo wiki ijayo. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mahakama ya juu nchini Sri Lanka imemhukumu mwanasiasa wa upinzani kifungo cha miaka 4 jela na kazi ngumu kwa kosa la kudharau mahakama. Ni kufuatia matamshi ya Ranjan Ramanayake yanayosemekana aliyetoa mwaka 2017 alipodai kuwa majaji wengi na mawakili nchini Sri Lanka ni mafisadi. Burundi imefunga mipaka yake baada ya nchi hiyo kutangaza kuwepo kwa maambukizi 100 ya COVID-19 katika kipindi cha wiki moja baada ya kukaa kwa miezi kadhaa bila maambukizi. Abiria wa ndege sasa watalazimika kukaa karantini siku 7 na kufanyiwa vipimo vya COVID-19 mara mbili, kwanza wanapowasili na mara ya pili ni siku ya 6 ya karantini wakiwa kwenye hoteli. Pia wamezindua kampeni ya kupima watu wengi zaidi katika mji mkuu wa nchi. Serikali ya Ghana imetangaza kuwa mazishi aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jerry John Rawlings yatafanyika tarehe 27 Januari. Rais mstaafu Rawlings alifariki dunia mwezi Novemba akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kuwepo hospitalini. Rawlings alikuwa kiongozi wa Ghana kwa muda wa miaka 20 akiwa ameshiriki mapinduzi ya kijeshi mara mbili. Atakumbukwa kama kiongozi aliyesisitiza nidhamu, lakini pia kiongozi maarufu aliyejali maslahi ya raia wake. Zaidi ya wakulima 50 wamefariki dunia wakati wa vuguvugu lao dhidi ya mageuzi ya kilimo nchini India. Maandamano yao ya amani kwenye barabara zinazoelekea mjini Delhi ni mojawapo ya changamoto kubwa kwa utawala wa Waziri Mkuu Narendra Modi katika siku za hivi karibuni. BBC imekutana nao na kusikiliza maelezo yao kama Esther Kahumbi anavyotuarifu.
Kwa zaidi ya mwezi sasa, maelfu ya wakulima wamekuwa wakiandamana pembeni mwa mji mkuu wa India, Delhi. Mpaka wa Singhu umekuwa kitovu cha maandamano. Wazee kwa vijana, wanaume kwa wanawake, wanaendelea kupambana na baridi kali na mvua na wanakataa kurudi nyuma.
तो हमें विश्वास है,
Jongida Singh ni mwanajeshi wa zamani katika jeshi la India. Anasema hana wasiwasi kwa sababu amepigana vita katika mandhari ngumu zaidi.
हम तो बर्फ में 27 फुट की बर्फ में
Niliishi kwenye theluji kiasi cha futi 27 kwenda chini kwa siku kadhaa. Kwa hiyo baridi hii hainisumbui mimi. Hatupigani na serikali, tunadai tu haki zetu.
ये तो हमारी घरेलू है, ये तो हम अपना हक मांगने आए हैं किसान।
Mwezi Septemba mwaka jana, serikali ilipitisha sheria tatu za mashamba ambazo zililainisha sheria ya jinsi mimea inavyozalishwa, kuhifadhiwa na kuuzwa. Sheria zinawapa jukumu kubwa watu binafsi, na hiyo ilisababisha kuchochea hofu za wakulima kuwa watapoteza tahififu zao za miaka mingi na kuachwa wakijihami wao wenyewe chini ya soko huria. Wanawake pia wamejiunga na maandamano haya tangu wakati huo. Sawaranjit ni mwanamke wa kwanza kuja kutoka kijijini kwake.
Tupo hapa kwa ajili ya watoto wetu. Tunataka kulinda haki zao. Tutaondoka tu mpaka pale sheria hizi zitakapokuwa zimefutwa. Hatuogopi chochote.
Tangu mwezi Novemba, maeneo ya maandamano yamegeuka kuwa makazi madogo. Mpakani Singhu, wakulima wanaamka asubuhi sana kutayarisha vyakula kwa ajili yao na kwa wale wengine wote waliokusanyika kuunga mkono bila kujali dini, kabila au jinsia. Serikali pamoja na wataalam wengi wanasema sheria za mashamba zitawasaidia wakulima kuongeza mapato yao, lakini waandamanaji hawaamini. Mazungumzo ya kusuluhisha mzozo huu bado yana utata, lakini jambo moja linaonekana wazi kuwa huu kweli ni wakati muhimu katika historia ya demokrasia ya India. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo haya ya Dira ya Dunia pia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na pia kwa njia ya Facebook mubashara kabisa BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia TV.
Leo ni siku ya mwisho wa kampeni nchini Uganda kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika siku ya Alhamisi. Kampeni hizo zimekuwa zikigubikwa na malalamiko mengi, hususan kwa upande wa upinzani. Wakati huo huo, Rais Museveni alikuwa anatarajiwa kuhutubia taifa kuhusiana na masuala yote hayo na hasa suala la uchaguzi. Lakini sasa hivi tunaungana sasa moja kwa moja na mwandishi wetu Roncliffe Odit ambaye yuko ndani ya lulu ya Afrika kama inavyofahamika Uganda. Odit, Rais Museveni amezungumza ama hajazungumza mpaka sasa?
Wazir Khamsin, mpaka sasa bado tunasubiri kwa hamu na gamu kusikia kile atakachosema Rais Yoweri Museveni. Alikuwa ameahidi kuzungumza kuanzia mwendo wa saa 1 za hapa, lakini sasa hivi ni saa 3, zaidi ya masaa mawili baadaye bado hajazungumza. Tunaendelea kusubiri tuone ni nini atakachokisema kuhusiana na uchaguzi huu unaotarajiwa katika muda wa siku 2 kutoka sasa. Lakini chama tawala cha NRM kinasema licha ya kwamba kampeni za uchaguzi huu zimekuwa na utata, licha ya kwamba kampeni hizi zimekuwa tofauti kwa sababu ya vikwazo vilivyowekwa na ugonjwa wa COVID-19, wao wamefanikiwa katika kuwashawishi wapiga kura. Swali kubwa ambalo kila mtu anajiuliza ni je, wao waliathiriwa na vikwazo vilivyowekwa na vizingiti hivi vya COVID-19? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo Francis Babu ambaye yeye alikuwa waziri hapo zamani na sasa ni mshauri mkuu wa chama tawala NRM.
Zilikuwa na fujo, na fujo ililetwa kwa sababu watu wengine wameogopa, watu wengine wanatafuta mizozo kwa wanaonyesha kwamba wamekuja kutoa serikali na wanataka watumie nguvu kidogo. Sasa ndio hiyo fujo tu. Apart from that, unajua watu wakiwa kwa mambo ya competition kidogo hivi, wengine wanataka watumie kila njia. Sasa hizi njia zingine wametumia hazifanyi, na ukitaka kutumia njia kupigana na watu wenye wanaweka shauri zitembee, lazima utashikwa, utachukuliwa.
Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakihoji kwamba sheria na kanuni zilizowekwa katika kujaribu kukabiliana na virusi vya korona zilitumiwa zaidi kuwakandamiza wapinzani.
Hapana, wote. Ni kitu kimoja tu kilitolewa, yani zile rallies, zile nini nyingi, watu wengi kuwa pamoja, ile ndio ilitolewa, hakuna kitu kingine kilitolewa. Vingine vyote wanatumia, wametumia mapicha, wameenda kwenye maradio, wengine kwa television, wengine wamekwenda wanatembea kwa kila mtu, hakuna mtu amewakataza.
Lakini
Lakini wao jamaa wanataka kutumia nguvu kwamba wanataka rally.
baadhi ya watu wanadai, kwa mfano wilaya 13 kampeni zimepigwa marufuku kabisa wiki hii za mwisho, ikiwemo hapa katikati mwa mji wa Kampala, Uganda, na wengi wanahisi kwamba hizi ni ngome za upinzani tu ambazo kampeni zimepigwa marufuku.
Hiyo sio kweli. Serikali ina masikio, serikali ina intelligence. Mkiwa mnataka kuharibu watajua. Sasa imetolewa intelligence kwanza, hizi 13 hizi wanataka kutumia kuonyesha kwamba kampeni hazikuwa na amani. Na serikali ina intelligence inajua wataka kufanya vitu gani. Sasa kutoa hiyo ni mapiganisho na nini, wamekataza nini kampeni.
Tuangalie kwa mfano
Lakini hizo zote 13 wanajua watu gani wanagombea.
mgombea wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Tumeona mara kadhaa akiwa anazuiliwa kuandaa mikutano yake. Tumeona mara kadhaa akishikwa. Mapema leo asubuhi amedai kwamba wakati alipokuwa akihojiwa na redio moja, maafisa usalama wamefika kwake nyumbani na kuweza kuwakamata baadhi ya watu wake, wafuasi wake kadhaa wamekamatwa. Mbona haijaonekana hivyo kwa upande huu mwingine wa serikali
Kuna watu wamekatazwa, lakini hawasemi. Wewe unakwenda sasa, tumekuja kwenye studio, alafu nije na basi nzima ya watu hapa, wanapiga kelele, wanaingia kwa hoteli ya watu, itakuwa namna gani? Kile ndio kitu watu hawasemi. Na yule jamaa alisema kuanzia kwamba hatakubali kufuata zile sheria. Wewe ukisema huwezi kufuata sheria za nchi, itakuwa namna gani?
kuhusiana na utumizi wa polisi na nguvu kupita kiasi katika kampeni hizi? Watu kadhaa waliuawa hapa katika mji huu wa Kampala.
Ndio.
Je, hilo lilistahili kweli kutoka kwa polisi?
Hizo nguvu zenye zimepita ni nguvu gani?
Polisi wamepiga risasi, polisi wametumia gesi za kutoa machozi.
Kabisa. Amefika na polisi imefika namna gani kwa lethal nini strength? Polisi akivaa zile uniform yake, hiyo ndio kitu cha kwanza wewe unasema huyu polisi amefika. Kitu cha pili, polisi akizungumza akisema hufanyi hivi, unafata kitu amekwambia. Wewe ukitaka kutumia nguvu, polisi atatumia nguvu, na kwanza atatumia fimbo. Akishindwa na fimbo, atatumia gesi.
Za kuingia kwenye macho. Wengine wanatumia maji. Wakishindwa wanatumia rubber bullets. Wakishindwa wanatumia risasi. Na risasi inatoka ikiwa wewe unatumia vitu vya kuumiza yule askari.
Mgombea wa NRM ashindwe. Chama, wewe kama mshauri wa chama, chama cha NRM kiko tayari kukabidhi mamlaka kwa mtu mwingine?
Lazima, ile ni sheria. Huwezi kukataa. Akijaribu kukataa itatokea mizozo mingine. Mtu mwenye akili ukishindwa unakubali. Mimi nilienda kwenye elections fulani nikashindwa. Jamani, kamshika mkononi.
Naam, Francis Babu huyo aliwahi kuhudumu kama waziri na hivi sasa yeye ni mshauri mkuu wa chama tawala hapa Uganda NRM, akinisisitizia tu kwamba licha ya yote yanayofanyika yeye anaamini kwamba chama tawala na vile vile serikali ya Rais Yoweri Museveni imekuwa ikifuata sheria. Lakini nikujuze kifupi tu mtazamaji kwamba katikati ya mitaa ya hapa Kampala hali ni shwari. Hali si sawia na mbwembwe za kawaida za siku ya mwisho ya kampeni. Kumbuka leo inapofika saa 6 usiku wa hapa Kampala ndio mwisho wa kampeni, na kesho ni zoezi tu la kuandaa uchaguzi, makaratasi kusafirishwa katika maeneo mbalimbali. Lakini wakati yote hayo yakiendelea, ni kujuze kwamba Umoja wa Mataifa umeungana na mashirika mengine ya kimataifa kukemea vikali udhalilishaji wa haki za kibinadamu ambao umeshuhudiwa hapa Kampala na kote Uganda wakati wa kampeni hizi. Kwingineko, shirika la Amnesty International linasema huenda huu ndio uchaguzi ambao umeshuhudia umwagikaji mkubwa zaidi wa damu na vile vile uchaguzi ambao umeshuhudia watu wengi kutoweka. Sasa swali linaulizwa, watu hao wako wapi? Serikali inasema kwamba hamna nguvu iliyotumika kupita kiasi, lakini bado unapotembea mitaani baadhi ya watu hawajui walipo wapendwa wao, kama anavyoripoti Munira Hussein.
Msako akiwa mwenyewe. Kila siku Davis Babigumira hugonga milangoni akimtafuta mdogo wake Daudi Niwabine. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 alikuwa akifanya kazi katika mitaa hii miezi miwili iliyopita alipokamatwa na watu wenye silaha na waliovaa barakoa. Davis anaamini ni maafisa wa usalama.
People who are having him, they don't care. So it's
Watu hawajali, inaumiza sana. Hata kama kafa, kama alikuwepo hapo na wakatukabidhi mwili wake, labda ilitokea tu akauawa bila kukusudiwa yeye.
even if he was dead, I don't think it would be emotional like this one. If he was there and they give us this is the body, maybe he was the collateral damage in this.
Daudi alipotea katikati mwa Novemba ghasia zilipoanza Uganda kufuatia kukamatwa kwa mgombea urais wa upinzani Bobi Wine. Majeshi ya usalama yakaanza kuwashughulikia kwa ukatili mno, watu kadhaa wakiuawa na mamia kukamatwa. Rais Yoweri Museveni anatuhumiwa kwa kuruhusu majeshi kupambana dhidi ya wapinzani wake huku akigombea kwa mara ya sita. Mikutano ya upinzani imetawanywa kwa mabomu ya kutoa machozi na risasi. Serikali inasema inapambana na wanaovunja masharti ya COVID-19. Davis ametumia kamera hizi za CCTV kutambua nini kilimtokea mdogo wake. Ni sehemu ya mtandao unaotumika kufanya uchunguzi Kampala. Lakini wanaharakati wa haki za binadamu wanasema majeshi ya usalama wanazitumia kuwalenga wapinzani na asasi zisizo za kiserikali. Mwanasheria kizimbani Nicholas Opio ni miongoni mwa watetezi maarufu wa haki za binadamu Uganda. Anatuhumiwa kwa utakatishaji fedha, lakini wafuasi wake wanadhani analengwa kutokana na kufanya uchunguzi wa watu waliokamatwa na kuuawa wakati wa uchaguzi huu. Nicholas alishikiliwa kwa siku kadhaa katika gereza la Uganda ambapo alisema alikutana na wafuasi wengi wa upinzani.
Kinachouma zaidi ni vijana wafuasi wa NUP walioswekwa ndani katika gereza hilo, wanasubiri kufikishwa mahakamani, ila mamia na mamia ya watu wamo humo.
Polisi na jeshi wanasema hawashawishiwi na siasa, lakini wanajitahidi kuzuia mapinduzi na uvunjaji wa sheria. Walitoa onyo hili kabla ya uchaguzi wa Alhamis.
I would like to assure the whole country that whoever foments trouble will regret why his or her mother gave birth to him or her.
Nataka niwahakikishie nchi nzima kuwa yeyote atakayechochea ghasia atajuta kwa nini mama yake alimzaa.
Davis bado ana matumaini kuwa mdogo wake atapatikana. Joto la kisiasa likiendelea kupanda, kuna idadi isiyojulikana ya Waganda wanaojikuta katikati ya ghasia. Munira Hussein, BBC, Kampala.
Ndio hali ya haki za kibinadamu ilivyo hapa, lakini kila mtu anatarajia kwamba siku ya Alhamis uchaguzi utaendelea kama ulivyopangwa kwa njia ambayo itakuwa ni ya uhuru na vile vile njia ya amani. Basi kutoka kwa timu yetu hapa Kampala sina la ziada. Mimi naitwa Roncliffe Odit na kuregesha katika studio zetu kwake Wazir Khamsin.
Asante sana Roncliffe Odit akiwa pale Kampala. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia pia unaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Radio kila jioni inasikika. Na kukumbusha tu pia matangazo haya ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na pia kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wakati virusi vya korona vilivyoanza kulipuka, moja ya nadharia juu ya asili yake ilihusishwa na mnyama ambaye sio rahisi kumwona, anajulikana kama kakakuona. Magamba yanayopatikana kwenye mnyama huyu husakwa sana na jamii ya Wachina katika utengenezaji wa dawa za kiasili. Kakakuona sasa ndio mnyama anayesafirishwa kimagendo zaidi ulimwenguni na imemsababishia kuwa hatarini kuangamia kabisa duniani. Beryl Wambani anasimulia kuhusu juhudi za Afrika Kusini kudhibiti biashara hiyo ya majangili.
Polisi wa Afrika Kusini wakiwa kwenye operesheni wameweka mtego wa kuwanasa na kuwakamata genge la watu wanaoshukiwa kuhusika katika biashara ya magendo katika eneo hili la kuegesha magari.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arrested.
Wamefanikiwa kumwokoa mnyama huyu aliyekuwa hai ndani ya gari. Huyu ni kakakuona, mmoja wa viumbe walio hatarini zaidi kuangamia duniani, lakini pia wanaosafirishwa kimagendo zaidi. Magamba yake yanadhaminiwa sana katika kutengeneza dawa za kiasili nchini Uchina. Hakuna ushahidi wowote wa kisayansi kwa hilo. Kakakuona aliyeokolewa ana umri mkubwa, amejeruhiwa na ni dhaifu.
Hatujawahi kukabiliana na hali mbaya kama hii. Hana maji mwilini na vidonda vyake vinatisha. Kwa bahati mbaya, ikiwa wamekuwa safarini kwa muda mrefu, mfumo wao wa kinga huathirika. Kwa hivyo kupona kunachukua muda mrefu na wao hupata maambukizi mabaya.
Hii ni spishi ya zamani na muhimu sana. Wachache sana huokolewa katika matukio kama haya yaliyofanana na utekaji. Hata kuna video iliyotumwa kwa majangili kwa lengo la kuwauzia. Washukiwa 6 wamekamatwa. Si idadi kubwa ukilinganisha na uhalifu wenyewe ambao unahusisha pesa nyingi na ukatili mkubwa.
You know, when we get them out the trade,
Tunapookoa kutoka mikononi mwa majangili huwa wana hofu mno. Hawana adui halisi isipokuwa mwanadamu ambaye amekuwa adui hatari kwa kuwatia hofu.
Kakakuona huyu wa kike aliokolewa na amepona. Sasa amehifadhiwa katika eneo la siri. Lakini spishi hii imepata umaarufu sana baada ya wanasayansi kuanza kuchunguza uhusiano wa kakakuona na mlipuko wa janga la COVID-19. Ni mojawapo ya wanyama ambao sio hatari, lakini kuna ushahidi kutoka Uchina kwamba kakakuona wanaweza kuwa walichangia kusambaza ugonjwa wa COVID-19 kwa wanadamu waliokula wanyama hao. Wakati huo huo, mwingine amefikishwa kwenye kituo cha afya, ana umri wa miezi 3 na familia yake imechukuliwa na majangili. Kakakuona ni mnyama aliyeishi duniani kwa zaidi ya miaka milioni 80. Amepata umaarufu hivi karibuni kwa sababu ya maambukizi ya COVID. Lakini wanadamu wamemwinda, sasa yuko kwenye hatari ya kuangamia kabisa. Beryl Wambani, BBC.
Naam, na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, kwa heri.